Yako.
Ndio.
Hii nyumba haina makando kando, mahari tulishatoa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Umepokea hujapokea?
Mahali.
Umepokea hujapokea?
Hii mahali sijaipokea. Yaani sijaipokea kwa sababu unajua sisi Tabora, hii ardhi ya nini?
Unajua nini?
Ya Chamazi. Hii ardhi ni ya kwetu. Sisi hii ni ya kwetu na hawa tumewafanya nini?
Jamani, msikilizeni lakini msimkandamize sana, mtaua pressure.
Hii ardhi ni ya kwetu. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imemalizika salama salmini, mechi ya ngapi ya 29. Bado mechi moja tu tukamalize msimu wetu 2024-25. Kipekee zaidi nawapongeza Azam FC kwa matokeo mazuri ambayo wameyapata. Nilikuwa najua kabisa kwamba wana mechi yetu ya kisasi kwa sababu tuliwafunga kule kwetu. Kwa hiyo kidogo sasa wao wameongeza. Sisi tuliwafunga 2-1, wao wametufunga magoli 5. Na matokeo hayo kusema ukweli, yani tangu ni experience kuwa kwenye mpira, yani haya ndio matokeo ambayo yameniumiza kwa sababu tangia nimeanza kuusemea mpira leo ndo nimefungwa goli 5 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sijawahi ku experience kufungwa magoli haya 5 nikiwa Christina Mwagala, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika timu ya Tabora ama katika timu yoyote. Kwa hiyo najiuliza zile timu ambazo huwa zinafungwaga 5 back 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 to back, yani huwa wanakuwaga na hali gani? Kwa hiyo hii ni sehemu ya mpira kwetu sisi. Matokeo haya sio mazuri, yametuumiza na naweza nikasema kwamba yani kama yameenda kuchafua kitabu chetu kwa sababu hatukuwahi ku experience matokeo ya namna hii tangia tumeanza msimu. Lakini tunasema kabisa kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na unapokosea wenzako wanakwenda kukuadhibu. Lakini pia kwa sababu tumekuwa na muda mrefu hatuna mechi ya kimashindano, lakini yani yote kwa yote tunasema kwamba wacha sasa hili limeshapita, tukajipange kwenda kumaliza mechi ai kumaliza msimu 2024-25 dhidi ya Coastal Union, na baada ya hapo tunamaliza msimu 2024-25, tutakwenda kujipanga sasa vizuri katika msimu ambao unakuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai. By then hatujatimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea katika msimu huu, lakini tunahitaji tumalize katika nafasi ya 5. Naangalia msimamo, nimekuwa naangalia mechi nani baada ya mechi zote kumalizika leo, naona Tabora bado tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo natamani huu msimamo uendelee hivi hivi mpaka tarehe 22 ili baada ya msimu huu sasa tukajipange vizuri ili msimu unaokuja tukawe bora zaidi.
Matokeo ambayo mmeyapata leo yanachangiwa na zile chokochoko au maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa chini chini kwamba kuna baadhi ya wachezaji wana shida.
Hakuna, kwa sababu nikisema kwamba hakuna, kuna wengine pia huwa wanafungaga 5. Sasa wale wanakuwaga na excuse ipi? Nafikiri hii ni sehemu tu ya matokeo na unaweza ukaona kabisa kwamba ligi ni ngumu. Yaani siku zote wakati wowote ule ambapo ligi inapokwenda mwishoni huwa kunakuwa na mechi ngumu sana. Leo unaweza ukaona kuna timu zinaang'aniwa huko mpaka unaweza ukasema kwamba hawa Star washashuka daraja. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni sehemu ya mpira, kwa hiyo hayahusiani. Na wakati mwingine ndugu zangu wanahabari, mimi mwenyewe pia ni mwandishi wa habari, kuna story ambazo unaweza ukapewa, lazima uzichakate wewe mwenyewe uziangalie. Nafikiri nikirudi nyuma, wakati tumecheza na Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex, tukamfunga magoli 3-1 hapa. Sisi tulikuja kama leo, kesho ndo tunaingia kwenye mechi. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba haihusiani na kusema kwamba labda tumechelewa kuja Dar es Salaam, sijui haihusiani si na kitu gani, hapana. Kwa sababu wachezaji ni hawa hawa ambao wamekuwa na sisi tangia mwanzo wa msimu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka leo hii tunakwenda kuhitimisha, na pia ni wachezaji hawa ambao wametupa matokeo mazuri. Kwa lazima tu appreciate kazi ambao wameifanya, lazima tu appreciate vile ambavyo wamekuwa wakijituma. Lakini pia kwa leo hii kukosa matokeo mazuri na kufungwa idadi hii kubwa ya magoli, tunatakiwa tu kwamba tuchukue kwamba hawa nao ni binadamu, huwa wanachoka. Lakini sio kwamba kwenda kuwahusisha labda sijui kwa sababu ya story zimeenda magazeti ya mitandaoni. Hapana, yale magazeti ya Hussein, kwa sababu magazeti hayachezi, wanaocheza ni wao wenyewe. Lakini imekuwa bahati mbaya, nafikiri mmeona juhudi ambazo wameonyesha, lakini bahati haikuwa upande wetu hivyo.
Tukumbushe kwenye usajili wa bilioni 2.5 kama ambavyo ulizungumza, bilioni 5.
Msimu huu unaisha, kikosi ambacho tunamaliza nacho msimu huu 2024-25
Ndio Tina.
Tunakusikiliza.
kilikuwa na thamani ya bilioni 2, si ndio? Sasa hivi tunamaliza msimu wa 2024-25. Mnajua jana Wafu ile video aliyosambaza ile ni nani? Yaani aliyosambaza ile video ni nani jamani? Nani? Unaelewa? Sio kwamba tunadanganya au sio kwamba tunachozungumza Tabora hatukimaanishi.
Yani mnajua.
Tunamaanisha. Yaani ninamaanisha kabisa kwamba nini ambacho tunakifanya. Unajua timu ya Tabora United, ndugu zangu wanahabari, na tukitoka hapa tuiandikeni vizuri Tabora, ushanielewa? Timu ndio timu pekee ambayo imeweza kumaintain kuwepo katika ramani ya ligi kuu. Ushanielewa? Imepanda. Huu ndio msimu wake wa kwanza Tabora ipo ligi kuu, si ndio? Lakini kuna timu ambazo zimepanda zimeshuka. Si mnanielewa? Sawa? Sisi huu ndio msimu wetu wa pili. Msimu uliopita tumecheza playoff, si ndio? Lakini msimu huu tumecheza, tumefikia mpaka hatua hii tu katika